Wa West TV.
Michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na robo final klabu bingwa barani Afrika imefanyika, huku mnyama Simba akipangiwa Al Masry kutoka pale nchini Misri katika hatua hiyo ya robo final. Lakini faida kubwa, Simba Sports ataanzia ugenini kule nchini Misri kukipiga dhidi ya Al Masry. Faida kubwa ya kwanza hiyo. Lakini faida kubwa ya pili, Simba Sports atacheza nchini Misri na Al Masry bila mashabiki kutokana na Al Masry kufungiwa kuto kuwaingiza mashabiki katika mechi kutokana na utovu wa nidhamu, ambapo Caf huwa wanatoa adhabu. Lakini advantage, yani faida ya tatu, Simba Sports anakwenda kumalizia katika tanuri la moto Estadio de Benjamin Mkapa. Kauli mbiu ni ile ile, kwa Mkapa hatoki mtu. Simba Sports anakwenda kumalizia mchezo wake katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Na safari hii matumaini ni makubwa sana kwa wapenzi na mashabiki wa Simba, matumaini makubwa sana kwa wadau wa soka nchini Tanzania. Simba Sports anavuka hatua ya robo fainali na kwenda katika hatua ya nusu fainali. Hii ni kutokana na ubora ambao Simba Sports yanao, lakini pia matamanio makubwa ya wapenzi na mashabiki wa Simba kwa miaka ya hivi karibuni, kwa sababu Simba Sports amekuwa akiishia tu katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo Simba atakwenda kuchanga karata yake vema kule nchini Misri, aidha apate ushindi au a draw, kisha aje amalizie katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Na michezo hii ya hatua ya robo finali itapigwa kati ya tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa 4, mchezo wa kwanza ambapo Simba ataanzia ugenini, na mchezo wa marejeano utapigwa kati ya tarehe 8 na tarehe 9 na tarehe 9 mwezi wa 4 2025. Asante na nikutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia West TV.